Tendea muujiza.
Amina.
Kigoma, Tanzania ni kwa nani?
Kwa baba yangu na mama yangu.
Daniel. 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 Daniel, mlete Daniel. Huyu mtu hamjafunga na yeye ndoa.
Ndiyo.
Na Mungu ameongea na wewe kwa kipindi kirefu kuhusiana na maisha yako ya kiroho.
Ndiyo.
Lakini unashupaza shingo. Uliokoka kabla hujawa na hawa watoto wawili. Sasa una watoto wangapi?
Wawili.
Anakuhitaji Yesu.
Amina.
Amekusubiri sana.
Amina.
Wewe ni mwinjilisti.
Amina.
Na naona mama yako ameishi katika mateso makali, hali ya umasikini kwa kipindi kirefu kule Kigoma.
Ndiyo.
Wanakutegemea wewe.
Ndiyo.
Na wewe umemwacha Yesu. Umehangaika na mambo ya dunia. Karabo Santa ya Bashara. Unataka Mungu akufanye nini wewe? Hata sasa hauna pesa, hauna chochote, maisha magumu, vita kali, uchawi kila mahali unapoishi ni waganga, wachawi wamekuroga, wameshindwa. Unataka awaondoe watoto wako kasoro Daniel. Lete Danieli hapa, namfunika kwa damu ya Yesu. Danieli hatakufa. Mbebe hapa mgongoni. Wewe utaondoka na watoto wengine na mume wako Danieli atabaki.
Mungu naomba unisamehe.
Alikuita kwa karama muda mrefu ya uinjilisti wewe.
Mungu naomba unisamehe.
Mimi nakuona Kitunda maeneo ya machimbo kwenye kanisa la TAG. Uliwahi kusali Kitunda?
Ndio.
Ukataka kumwimbia Bwana.
Ndio.
Alafu ukaacha kumwimbia Bwana. Ukaanza kuhangaika na maisha ya ulimwengu. Ukachukua mwanaume wa kwanza ukakaa naye kashindikana. Umekaa na mwanaume mwingine. Nakwambia utaondoka, Danieli atabaki.
Mungu naomba nisamehe. Nimekukosa Mungu.
Danieli ni mtumishi wa Mungu.
Amina.
Kwa nini hautaki kuhubiri Injili? Angalia umeharibu maisha yako na ndugu zako wanahangaika. Dada yako anahangaika. Wewe mwenyewe maisha yako hayatokei kwa sababu mmekataa kufanya kazi ya Bwana. Na huyu mtu hamfungi ndoa. Mmefunga ndoa?
Hapana.
Anachezea hekalu la Roho Mtakatifu. Piga magoti pale, mwambie Mungu nisamehe, usiniue. Danieli atabaki.